Basi nataka tupate andiko katika Deuteronomy 22 verse 5. Haya, Biblia inasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ndugu yangu, kama vile unavyoona picha hizo ziko hapo, huyo ni mwanamke amevalia mavazi ya mwanaume, naye huyo mwingine ni mwanaume amevalia mavazi ya mwanamke. Mungu amepinga marufuku katika kitabu cha Deuteronomy 22 verse 5 kwamba mwanamke asivae mavazi ya mwanaume wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, maana kila mtu afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake. Mungu amepinga, na kama unavalia hivyo, hiyo ni machukizo na mbinguni hautaingia. Mungu amepinga hayo yote. Mbarikiwe, tuko pamoja, tufundishane Biblia. Mbarikiwe.